Hongera Yanga kwa ushindi mzuri, kuanza vyema nyumbani, jambo la msingi sana. Taifa liko mikono salama kwa timu bingwa mara nyingi zaidi katika ligi kuu.
E bwana, chuma cha Mjerumani Ambokile ameripuka mazito baada ya Young Africans kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya FAR Rabat. FAR Rabat ambayo imekuwa bora kwenye ligi yao ya Morocco, lakini pia ambayo imekuwa ikifanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa barani Afrika. Na kumbuka tena huyo ni Mwarabu, kwa hiyo kazi alifanya Young Africans ni kubwa, ndio maana Emmanuel Ambokile chuma cha Mjerumani amesimama na kuipongeza Young Africans baada ya ushindi huu mnono ambao umewapa nguvu kweli kweli ya kuendelea kupambana kwa mechi zijazo, ambapo kundi lake tunaambiwa ni kundi la kifo, kundi ambalo lina AS Kabylie, lakini pia kuna Al Ahly pamoja na FAR Rabat mwenyewe na Young Africans, kundi ambalo Yanga amejichomeka katikati ya Waarabu watatu. Kwa bila shaka ile atoboe hapo anahitaji ushindi akiwa nyumbani, na nyumbani ndio hapo ameanza na ushindi wa goli 1. Bila shaka ni jambo jema kwake, kwa sababu Mwarabu kushinda nyumbani kwake sio kazi nyepesi. Kwa hiyo Young Africans wanapaswa kujipongeza na kupambana wakati mwingine kuhakikisha kwamba inapata matokeo mazuri dhidi ya mechi zinazofuata, dhidi ya Al Ahly, lakini pia dhidi ya Kabylie ambao pia hapo jana walicheza, lakini Ahly alishinda goli 4-1, mchezo ambao umepigwa Misri pale Cairo. Al Ahly akiwa nyumbani akimkaribisha Kabylie na Kabylie kakubali kichapo kinono cha goli 4-1. Kama ulifanikiwa kuangalia mchezo huu basi Al Ahly walistahili kushinda magoli zaidi ya hayo, kwa sababu walikosa magoli mengi kweli kweli. Lakini yote kwa yote hii haijathibitisha kwamba Young Africans watatoboa kwenye hili kundi, kwa sababu bado wana kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba wanapata matokeo katika timu hizi kubwa, Al Ahly na Kabylie. Na mwanafamilia, nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kutembea chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za michezo na burudani kwa urahisi zaidi.